Ya kuzuia kifo, ni ya kusongesha ama kudelay kidogo. Si amesema hivyo? Hajasema tusikunywe dawa. Amesema tuendelee kunywa dawa, lakini tujue kifo ni lazima, because it is appointed for everyone to die once and thereafter judgment. So vile vile lazima tutengeneze barabara zetu kama itatusaidia kupunguza ajali tukingojea siku ya kukufa. Niguo kana tiguo? Niguo Bishop arauga. Kwa hivyo, kwa sababu ya huo wasia ambao askofu ametupatia na kupitia maombi ya viongozi wote ambao wameongea hapa, dada yangu Governor Susan, ndugu yangu mdogo Mheshimiwa Kuria Kimani wa Molo, dada yangu Liz Chelule ambaye ni women rep wa Nakuru na MCA wa hapa, wote wamesema barabara hii ya Elburgon kwenda Njoro iko na mahali hapo kunaitwa Amco, na wamesema hiyo mahali itengenezwe ili tupunguze ajali za barabarani. Si ni kweli? Na vile vile wamesema kuna sehemu zingine tatu mbili kama Mwaura, Mau, na sehemu hizo wameomba ya kwamba tuweke climbing lane na pia tu redesign hiyo mahali kuwe na an extra lane, ndio kama kuna shida kama ni ya kimitambo ya gari, driver ako na nafasi ya kuzuia ajali. Kwa hivyo, kwa sababu ya mambo hayo yote, nataka nitangaze kwa niaba ya serikali, juma lijalo engineers wetu kutoka serikali kuu Nairobi wataenda hapo Amco watufanyie assessment, waanze kuchora designs ili turekebishe hiyo mahali. Na nimesikiza viongozi wetu sana, kwa sababu wamesema hiyo mahali imechukua mioyo mingi. Na juzi pia mlisikia mwingine hata anajua kuna mahali kunaitwa Nithi Bridge, kulikuwa na hiyo shida. So vile tumepata suluhisho ya Nithi Bridge, lazima pia tutafute suluhisho ya Amco Bridge. Tutafanya that work, and from next week the engineers from the Ministry of Roads and Transport are directed to start making assessments and thereafter redesigning so that we can expand the road a bit and redesign that place to reduce death on the roads. Mnajua ya kwamba hii barabara kuu inatoka Nakuru kwenda Mau Summit, Eldoret na ingine inaenda Kericho. Kuna ile sehemu ya Salgaa vile vile ambayo watu wetu wengi wamepoteza uhai. Kuna vile tulifanya kupanua hiyo barabara kidogo, imesaidia kupunguza ajali. Lakini bado kwa usalama wetu katika hiyo barabara kuu na pia kuinua uchumi wa hii sehemu yote katikati ya Nairobi, sehemu hii ya Rift Valley kuelekea Western Kenya na Nyanza, tumekuwa tumetamani sana barabara hiyo itengenezwe iwe barabara pana zaidi, ile kwa kizungu inaitwa dual carriageway. Na mimi nataka niwatangazie watu wetu wa eneo hili, kaunti ya Nakuru, because the largest section of that road will be within Nakuru County. Sasa kutoka tarehe 1 Julai kuendelea, tutaanza ujenzi, upanuzi wa barabara kuu ambayo inaunganisha Rironi pale Limuru mpaka Mau Summit, iwe dual carriageway, iwe na lane zaidi, Ili tupunguze ajali, kwa sababu kuna hata huko chini Nakuru, sehemu ya Kinungi pale hapo Naivasha, watu wengi wamepoteza maisha. Vile vile Gilgil na hiyo Salgaa. Hiyo barabara tumepata namna ya kuijenga, na wizara ya barabara imeamrishwa na rais ifikapo Julai contractor awe ground ameanza hiyo kazi. And I believe that is going to be one of the signature projects of President Ruto. The economy of Rift Valley, the economy of Western Kenya, the economy of Nyanza, because many people use that road. Tunajua vile ile barabara kuu ambayo Mheshimiwa Kibaki alitusaidia, ile Thika Super Highway ya kuunganisha Nairobi na Kenol, ilitusaidia kiasi. Rais Uhuru akakuja akaiongeza kidogo kutoka Kenol kwenda Marua. Tumekuta hapa Marua kidogo tumekamilisha kama 1 year, ilikuwa imebakisha kidogo. So the signature dual carriageway for this administration is going to be Rironi Mau Summit. And from July, that contract and that project is beginning. That will serve the economy of Rift Valley, both North and South Rift and Central Rift, West. Itaboresha biashara, italeta nafasi za kazi kwa vijana wetu wengi ambao hawana kazi. Na tumesema mahali barabara inapitia, kazi zipatiane kwa vijana wa sehemu hiyo. So the majority of the jobs should benefit the young people of Nakuru County, because that is the government policy. Government projects must benefit local communities. Kwa sababu leo ni siku ya mazishi, wacha tu tuseme ya kwamba pia reli yetu ambayo kutoka Mombasa ikafika Nairobi na baadaye ikafika Naivasha. Mradi wa reli ya Kenya ili nchi yetu uchumi uinuke na iwe nchi ya kisasa, ipate maendeleo zaidi. Na vile vile tumepata namna ya kuongeza hiyo reli SGR 2B and SGR 2C. Laini moja itoke pale Narok, pale Naivasha, ipitie Nakuru, Baringo, iende mpaka Eldoret, ndio iende mpaka Malaba. That is 2B. 2C teremkie Narok hapo mpaka Bomet and from Bomet Nyamira kidogo ingie Kisumu, and we hope the two will connect huko mbele as we go to Uganda. That is also a project we want to start in the shortest time, God willing. Hizo project kubwa ni za kuinua uchumi kijumla, na mambo kama haya yanasaidia kuinua